Kenya Football Dialogue. Talk the game, live the game.
Hello, hello, my good people, my KFD family. Tunaambia as usual tunawaletea story na Kenya football just from grassroots to professional league. Leo niko na one of our best super captain.
Mimi naitwa Cliffton Miheso Ayisi, captain wa Sofapaka.
Unajua Sofapaka coach wenu alikuwa anahojiwa, alafu akauliza, jamaa akamuuliza, "Unaitwa nani?" Jamaa alitoka hiyo ta. Anambia kama unijui.
Which coach pia alikuwa ako right kwa hiyo instance, juu kama una work kwa sports industry, unafaa ujue watu unawahoji.
Unajua plan ni gani? Boss, acha nikwambie Miheso. Unajua most wase wengi wameweza kufuatilia game time ya China. Time ya China watu wameanza kufuatilia game.
Sasa hiyo si shida ya kochare wetu man, hiyo ni shida yenu. Mnafuatilia ball sasa hivi, mngefuatilia kitambo mjue.
Tunafahamu.
Mnafaa mjue coach wa Premier League sasa ni kama unaenda coach Man U. Alafu unachukua mic unaweka kwa kari, unamuuliza, unaitwa nani coach? Ama uchukue mic uweke kwa Pep Guardiola, muuliza unaitwa nani Guardiola?
Hiyo ndio sababu madharau.
Hiyo sasa inafaa ushamjua, ushafanya research yako, unakuja coach Sofapaka, unakuja coach game ya Sofapaka ama game ya Man U. Umefanya research yako, unajua unaitwa nani, unless kama ni content. Kama ilikuwa ni content ni sawa.
Na hiyo shida nini? Si sitetei any of the maybe wewe mtangazaji ama coach. Lakini Miheso sana wewe kwa active TikTok. Players wanakuona. Na mashabiki wanakuona. Ushaona?
Yeah.
Shida inasumbua hawa watu wetu wa sports, mostly players na macoaches. Social media zao ziko dormant.
Ziko dormant.
Unaona? Sasa kuna wasee wengine hata wakujagi study. Lakini through kitu tunafanya wanakuja. Unajua kuna mafans wako tu ni wa TikTok, wanajua tu Miheso from TikTok.
Ni kweli. But unajua Omar, hiyo ni kitu yenye club zetu by the way hazi embrace hiyo, like building the brand ya wachezaji. Juu right now building brand una build through hizi social media, unajua una build brand yako through social media, and in the long term pia inaweza kusaidia kama mchezaji hapo, maybe in the future, maybe if you want to retire ama unataka kufanya kitu kingine. But most of our clubs bado hazi embrace hiyo na wanafanya wachezaji wa shun away from social media ama from hizi ma media houses, unaona.
True.
So unapata unataka kuhoji mchezaji alikatazwa asiongee kwa nini, kwa watu wa habari, unajua amekatazwa from the club, because me have also been in such a setup whereby mnakatazwa, unajua mnakatazwa, sitaki kuona mtu kwa social media.
Sure.
Sasa hata kwa social media usipost kwa social media yako, unaona, of which is wrong.
Wasiongee.
Kenya una clubs,
Na reason unaona pia ni gani? Kwa nini msipost?
I don't know, is maybe lack of knowledge or lack of awareness that sahi tuko in another century na tuko na new generation. Unajua things are different right now, because unapata me I think clubs zinafaa, hazifai kukataza kutumia social media. What they should do, they should guide you, wakuonyesha, wakuwe na hizo classes za kuguide wachezaji of how to use their social media and how to talk ukiapproachiwa na journalist, how to talk, how to express yourself in the kwa media, unaona.
True.
Hivyo ndio wanafaa approach, si kukataza wachezaji. Juu unajua by the way, saa zingine wanakatazanga juu unajua mchezaji pia na pale ana mess, anaanza kusema vitu anaojua, anasema vitu hafai kusema manze. But all in all wanafaa wa educate players, unaona. They need to have these forums whereby they educate the players on how to speak and how to use the social media, because social media inatumiwa both positively and negatively, unaona.
To speak on.
And in the long run sisi athletes, social media inafaa ikuwe ni kama investment, unaona, yeah, for the future.
True, true.
Yeah.
True. I agree with you kwa sababu unajua sasa wanafaa ku accept say life will change to digital.
Life imechange saa hii.
Then ndio na kina Austin na kina Kibwagi wanapataga brand ya Oppo. Ushaona? Lakini sijaona ni player mwenye amepata endorsement kama hiyo. Unajua sasa hao brand ambassador wanakuja kwa sababu kuna followers.
Ni kweli.
Unaona?
Yes.
Lazima unaangalia social media account yako ikoje. Je, unataka marketing?
Iko active.
Unajua sasa unaona sasa huyu mzee beside team atakuwa anapata kuna dola atakuwa anapata from Oppo.
Yeah, it's true.
Ushaona? Sasa hizi team zikikazi ya maplayer wasifungue account za social media na wasikuwe active. Na mshahara wanawapatia Kenya ni ndogo. Sasa unaazimia. Nilikuwa naona show ya kina Mariga juzi. Wakiongea na kina Mgaviri wanasema eti kuna walikuwa wako brand ambassador kina Adidas na nini, ushaona, wanaweza kama kit na nini.
Yes.
Na hasa wanalipa ganji poa zaidi.
Ni kweli. So unaona like hapa locally content creators wanaishi off the social media. Unaona? Wanapata hizo ma endorsement and unapata msee anaweza kulipa bills zake, anaweza kusurvive, anaweza kufanya vitu zake mbili tatu. Of which pia players na athletes wote wanafaa The same because you also like content creators, unajua. Sisi ni mwasi, we are brands, unaona.
True, true. Sure.
So by building our brands inakusaidia, like itasaidia pia player like kupata other streams of income, unajua. So I think the clubs zinafaa zi encourage players to use their social media, especially positively, and if wako na fear that these players maybe they don't know what they are doing, wanafaa educate them on how to use their social media na how to build their brands, because it's very important even for the club itself, unajua. Like ukiona players wamebuild brand yao hapo nje, it's easier for you to pull new fans, unajua, kwa timu yenu, unaona.
Nasemaga mgema mnyime lakini haki yake mpatie. Unaona ukiwa FC, wase wengi wako wanakufollow kwa sababu ya Ingwe.
Ingwe.
Unaona update mingi wako wanatoa juu TikTok. Nilikuwa na jamaa fulani hivi tunafanya game au katoka ile fulani akasema hii ya miezo hii tutaipata TikTok. Unajua hii inaenda hiyo chachu ya game.
Ilikuwa poa, but unapata pia kuna wase wengine they are in inaitangwaje, their intellectual understanding of social media, wanafeel ni kama mchezaji anafanya utoto, unajua, because most of the fans wengine walikuwa, they were against, unaona, against
Kitu kwa unafanya TikTok.
some they are against me kwa TikTok, unajua. But what they don't understand is that these things, they are here with us, unajua, they are here to stay, unajua, and that's one way of building a brand, unajua.
Sure.
So I think pia fans wanafaa change. Most of the people, they need to change their own attitude, unajua, towards players being in the social media. Juu unapata most of the players wapendi kwa social media because they wanaona ni kama wakiwa hapo ndani, kuna time itafika pia mafans waanze
Lakini ndio mafans wa Kenya
kuwaingilia. So unapata, yes, wanaogopa kuingililiwa, na pia unapata kuna mafans wanakata ukikuwa na game moja mbaya, unaona, wanakuingilia, wanasema huyu jamaa anashindanga tu TikTok, surely Omar, surely unaweza shinda TikTok? Si niko na kazi mob, nakujaga training, naenda kutoka training, naenda hiyo video hata maybe yenye nimeweka TikTok ni ya 3 minutes ama 2 minutes ama less than even 1 minute, unajua.
Bana nakwambia ona shida ka TikTok au train.
Kazi yako tu ni TikTok tu mazee, utrain, unajua. Sasa vitu kama hizo so zinafanya players kuogopa kuingia hizo ma TikTok, especially players wanacheza hizi clubs kubwa, of which it's a disadvantage to them because they need to use their fan base, unajua.
Sure.
You need to use that fan base, at least do something positive with your socials, juu in the long run it's going to help you, it's going to help you build a brand. Na pia mi ningependa kuambia most clubs wacha kuambia players wasiingie Facebook, wasiingie TikTok. Hizi vitu lazima tufanye saa hii because they help, and we've seen players, unaona players kama kina Cristiano, akina Neymar. Huyu ni jamaa hata anaweza amua ni aje, mimi naishigi off Instagram manze. Pesa yenye anapata Instagram ni mob kushinda hata pesa yenye maybe anapata huko, unajua.
Ni mingi, mingi. Tena Cristiano kwanza is the most followed.
Yes, unaona. So those are the people, unaona kama that person anafanya at the highest level, unaona.
Sure.
At the highest level. What you need to do is more education hapa locally on how to use your socials, unaona.
Team inaweza msign not kwa sababu maybe ana perform, lakini kwa sababu ya marketing strategy iko fit.
Yes.
Unafikiria nikichukua Cristiano nitauza majezi ngapi?
Yes, unaona.
Kila mtu atakuvaa jezi ya Cristiano. Unaona kama kina Messi alipenda kina hiyo inaitwaje Inter Miami.
Inter Miami.
Mimi hata sikuwa naijua hiyo timu. Lakini
Nani alikuwa anajua hiyo team? Hakuna mtu alikuwa anajua hiyo team.
Messi alipoishia kila mtu anataka kununua jezi.
Sasa unaona vitu kama hizo zinasaidia sana. So even locally we need to embrace that, unajua. Na clubs na mafans pia wanafaa embrace hiyo.
The problem in Kenya is that team ina feel iko so big than the player, which inakuwa wrong. It's good team kuwa big, but unaona point yangu ni ati sona ukienda majuu Messi is so big than Inter Miami. Hata sometimes big than Argentina.
Yes.
The same Cristiano. Ushaona? So Cristiano mwenyewe ni brand. Eh? Ushaona Salah tayari ni brand. Ushaona?
Hiyo brand ni kubwa, ni kubwa than Inter Miami. Brand ya Messi is bigger than Inter Miami, the brand.
Sasa Kenya mostly hawa sio wana management inaona huyu player akianza kuwa mkubwa kushinda team, eh? Kuna vile itashukisha, lakini si hivyo.
Tuweza kumanage.
Unajua sasa hizi mimi nikwambie sasa hizi Messi aache mpira, bado msee ataitwa na endorsement. Juu akipost tu kitu imeenda viral. Ushaona? So maplayer wetu wanafaa hivyo.
Ni kweli.
Miheso saa hizi unajua saa hizi ukipost kitu unajua ni watu wangapi wanaona. Within a day karibu watu tao washaicheck.
Ni kweli.
Kwa hivyo kampuni ikikuja kama inataka advert ya kitu unaweza ifanya. Ushaona? Kwa hivyo what if wale player ni amekuwa tu anaimba kiwanjani na hana social media account.
Manze.
Time yake ikifika pige nje anafanya nini aende chini, ni hivyo tu tunamsahau. Na kesho hapo ndo atakumchangia.
Ndio hivyo. Sasa unaona vitu kama hizo, unaona like a good example, Kajole Oliech, very big brand.
Unaona, very big brand. When I was growing up, unajua huko mtaani nini, unajua Dennis Oliech was a household name, unaona.
True, true.
So if maybe angepata hiyo inaitangwaje education on how to maximize his brand name na iweke kwa numbers kwa hizo socials na everything, maybe right now unajua maybe angekuwa ni one of the, unajua, because I also have kuna pia like other athletes wenye wanapata hizo ma itangwaje hizo ma endorsement katu kama kina Omanyala and inawasaidia. So I think that's where we've been going wrong as footballers, unajua, because we also need to get these endorsements, unajua, but it's a long time usikie footballer amepata hizi endorsement because we don't push our socials, unajua, na kuna hiyo like notion that ukienda kwa social media, ukipost vitu social media, you're not serious with your career, unaona, of which is not true. Tunaona akina Neymar, akina Vinicius, akina nani wanafanya hizo vitu, they still have bad days and good days, unaona. So players pia, players wasiogope, unajua, msiogope bana, hii ni life.
Ushaipata cyberbullying?
Mbaya sana, nani hajaipata?
Ulikuwa mahali?
Ah, hizo lazima upate bana, lazima upate, lazima upate, especially like when I was nikiwa AFC Leopards na national team, lazima upate.
National team uko mahali?
Kama upate, ukiona game mbaya tu, wewe jua hiyo siku una trend mzee. So hizo ni vitu zenye pia players wanafaa jua ni vitu zenye ziko kwa football, unaona, like a bad day in office, fans wakikuja criticize, it happens, itakuwa, hautakuwa na, you're not superman, utakuwa na every day itakuwa siku poa kwa game, unaona. And when you're in a club like FC Leopards, fans watakuja kwako, unaona. Kwanza ukipost hivi picha ndio wao na wewe wanakutukana, unaona. Ukienda sijui DM wanaku DM sijui ni, unaona.
Wanakupata huko.
Yeah, so hizo vitu lazima expect, usiogope, unajua, you must expect these things because they happen even to the best players, Ronaldo, Messi, Neymar, zina happen to the best players and it's part of life.
Sure.
So ukishana we and there's an opportunity here whereby you can build a brand and maybe in the future you live off it.
Sure.
Sasa si utakuwa ni wewe ndio una lose.
Kwanza nadhani cyberbullying mingi umepata ukiwa nini, Ingwe.
Ingwe, mimi nakwambia, lakini ile noma si Ingwe, ile noma ilikuwa national team. Hey! Hiyo time tulikuwa tuko young, hiyo time tulikuwa young, national team ilikuwa game ya that time, I think hiyo time ndio Nick Mwendwa alikuwa ameingia. Nick Mwendwa alikuwa ameingia na changes zake, fresh sijui ni alikuwa anasema nini?
Fresh start.
Ah, haikuwa fresh start, ilikuwa ni alikuwa anasema sijui nini.
Ni
Yes we can ama sijui nini. Ameingia na moto zake hapo nini, amechange change vitu mbili tatu nne tano. Wachezaji pia, timu imekuja mpya, unaona, tumekuja pia sisi tumekuwa national team but tumeitwa pia sisi, unaona. Tumeenda game huko, sijui ilikuwa Guinea Bissau ama ni wapi. Tumechapwa.
Mlikuwa na coach nani?
Tulikuwa na coach Ukumbi, Ukumbi. Mimi nakwambia tukirudi hivi mzee, Wakenya hawataki timu yote. Wakenya hawataki president, hawataki coach, hawataki players wote.
Kwani game ilikuwaje?
Ai, tulipigwa, ilikuwa 2-1 ama sijui 2-0, 2-1, I think 2-1 tulipigwa.
Mlikuwa
Away Guinea Bissau. But sasa unajua kulikuwa na issues na fielding, mafans walikuwa na feel like fielding imekuwa ni kama ya kipendeleo pendeleo hivi. Unajua pia president amekuja mpya na amekuja tu na mambo yake pia, players wake ni ushapata. So changes zinakuwaga hivyo. So kuna issues, mafans walikuwa na feel kuna issues na fielding, unaona. Alafu unajua saa the whole team ilikuwa na very bad game, bad day hiyo siku mzee. Walitukana bana. Ilikuwa ni pressure mpaka tunarudi hivi Kenya mzee, yaani unatamani tu kocha akuulize mzee, hii game kama hutaki tuishie mtaa. Lakini tutakulipa pesa yako yote. Watu wangeenda. Kama ngulize, lakini aliuliza, kuna time aliuliza hiyo swali before coach Ukumbi. Sasa tuko pale, sasa ilikuwa pre-match before game. Ilikuwa like hours before game, pre-match inafanywa asubuhi saa 5 hapo, game kama ni jioni saa 10. Akauliza, "Mazee, kama kuna msee amebuya, sahi sahi tu aseme." Kama kuna mtu anaonekana, alafu coach pia naye akatutisha akasema first 15 minutes usipochangamka mzee akupiga sub. Alichachisha hapo tena. Sasa hapo sasa uoga tena ikaingia sasa. Sasa rada.
Coach pia hataki lawama.
Coach pia hataki, unajua coach pia bana, ile job iko na pressure.
Sure.
Ukiuliza hata Benni McCarthy, pressure iko pale, job iko na pressure pia, players perform pressure iko pale, unajua. So ukiona player anacheza national team na ana perform, at least ako na one good game ama two, three, four. Yeah, amefanya kazi. Huyu mpatie flowers zake manze. Juu pale pressure nayo iko mingi.
Hiyo game mlikuwa mnacheza Nairobi?
Eh, Nyayo.
Return leg sasa.
Return leg. Tulitoka 0-0, wakatutoa, walitoa qualifiers. Tulitoka 0-0 ama walitupiga 1-0 hata.
Mlikuwa mnacheza Nyayo ama Kasa?
Nyayo hapa. Origi akibaniwa, sijui alipiga referee ama alifanya nini. Sikumbuki hata vizuri.
Kocha anamwambia wewe kama umeguya wewe utoke mapema.
Kama umebuya wewe sema tu sasa tukudondoe.
Lakini mnataka kuprove juu sasa Chia pia na pressure iko juu kwa mtandao.
Pressure ilikuwa iko juu hiyo time. Pressure ilikuwa iko juu sana, nakumbuka hiyo time. Hiyo ndio time yenye mpaka mzae alikuja kunivisit camp manze. Ndio na zile trolls zilikuwa kwa mtandao, yeye akasema kijana wangu anataka kujinyonga. Akuja kunivisit kwa camp by the way, mzee akani encourage hapo nikapata nguvu. At least hiyo game nilipiga piga. Nilipiga karibu hapo dakika 8 hapo.
Basi kama mjue, Father Miheso ni padri ama Bishop.
Bishop. Bishop mwenyewe.
Kijana Misaidi vitu zote za TikTok jamaa anaomba mbaya.
Kuja akaniombea. Ananiombea.
Bishop ilibidi afike apige maombi.
Alifika akanipigia maombi mzee na upako. Mimi nikienda game nikiwa na confidence manze, na at least sikuwa na game mbaya hiyo time. Unajua juu kocha alikuwa amesema Juu kocha alikuwa amesema first 15 minutes usipoonyesha na kupiga sub.
Kijana hiyo time.
So nilipiga mpaka dakika 8, sijui dakika 8 ngapi kwenye nikapigwa sub. Nikiwa nimechoka.
Juu haikuwa mbaya. Ingekuwa mbaya ingekuwa within 15.
Haikuwa mbaya sana, Haikuwa mbaya sana, haikuwa mbaya sana. But makochi ni tofauti. Kuna ule coach mwingine alikuwa anaitwa Mruch kwa national team. Huyo nilikuwa that time nilikuwa very young tukijoin national team. First time zetu, like first few call-ups. Huyu coach naye bana alikuwa coach mwingine chocha sana manze. Alikuwa anaweza kuchocha. Mzee. Alikuwa anaweza kuchocha mpaka uone mzee you are the best player in the world. Kocha anakuambia you are better than David Beckham, you are better than Cristiano Ronaldo. Sasa hiyo amelalisha kwa gym. Asubuhi game ni jioni, amelalisha kwa gym yote. Fungeni macho, angalieni juu. Tualisha si wote hapo chini.
Sikia game.
You are better than Ronaldinho. You are better than Messi.
Hapo umefunga macho.
Umefunga macho. Anakuambia tu hizo vitu, coach rada. Alafu ni coach, there's a time nakumbuka tulikuwa tunacheza, ilikuwa CECAFA semifinal hapa Nyayo, tulikuwa tunacheza TZ. Kulikuwa na huyu Mbwana Samatta alikuwa na Mbwana Samatta alikuwa hiyo time pia. Alikuwa TP Mazembe. So kuna tackle, kuna Situma the chairman wa Kefwa.
Namjua Situma.
Alikuwa fullback 2. Mimi nilikuwa mchezea hapo kwa wing. Kuja kidogo hapo kuna mwinga mmoja hapo alikuwa mdeni anaitwa Mrisho Ngassa akampiga tackle. Cha! Referee akuja kama amepatia Situma yellow, kaambia Mrisho Ngassa kwa hapo. Kocha akuja akamwambia Situma, I don't care, get red card, get red card, get red card.
Na hiyo encourage
Ngassa akashangaa, rada, huyu jamaa atakuruvunja mguu, bila change wing endelee. Huyu jamaa ashaambiwa mpaka na kocha get red card. So ndio makochi tofauti by the way. Unajua kuna makocha wanafanya uone what you, ile uone hiyo vision yake na uone what you don't have, unajua, na uweze kuvisualize like you can, anaku encourage, unajua.
Lakini huyo coach alikuwa so motivating.
Na kuna wengine wa kutisha. Kuna coach mwingine wa kutisha, nitakuchuja wewe, nitakukata kwa timu yangu. Kuna hawa coach bana, mwingine anakujua kwamba nitakukata kwa timu yangu wewe. Na sasa hiyo mzee hata anakutambua mbaya. Kwambia wewe nitakuchuja. Hii game hata utacheza wewe. Vile unacheza hivi, mimi nitakutoa.
Unajua kuna scenario tu hampatani na coach. Na atakuletea hiyo grudge kwa ground.
Si grudge, ni design yake ya kucoach watu.
Personality yake iko hivyo.
Ya kucoach watu wa vijana, unaona, ya kucoach team. Kuna ule coach wa kuencourage, unajua? Kuna ule coach wa kutisha, unaona? Sasa ule anakutisha na kuambia atakukata kwa, nitakuchuja kwa timu yangu wewe. Sasa kwambia kuchuja huyu jamaa, nimeambiwa, nitachuja, acha ni step up, unajua. Makocha ni tofauti by the way, design yao ya.
True, true. Sasa ushaingia game alafu hiyo siku imekataa. Yaani hiyo siku kila kitu unajaribu imekataa.
Inakataa.
Ushaingia game ukapata hiyo scenario.
Ai, mingi sana. As long as you're a footballer lazima hizo issues, hizo scenarios zitakupatikana kabisa.
Alafu unajua hiyo moment, hiyo moment una games zinakataa ndio kunatokea penalty. Alafu ndakujiredeem nayo.
Ah, hiyo siwezi chukua. Hatuwezi danganyana hiyo mara. Ah, hiyo hapana. Hiyo kama nani inaitangwaje ule wa Morocco ule Brahimi. Ah, hiyo penalty siwezi chukua. Kama game imekataa mzee imekataa. But unajua kuna hizo moments zinakuaga kwa footballers.
Wewe moment gani yani umeingia grao ama wewe unacheza against timu gani umeingia hadi imekataa? Yaani umejaribu kupiga kila kitu imekataa.
Ni game kadhaa, ni game mob, game mob. Mimi nakumbuka hata kuna game nishaipigwa sub first half.
First half?
But hiyo ilikuwa high school.
Oh. Unajua Miheso jina kubwa bana. Alafu before
Alipiga. Kochare alipiga saa Kakamega High School hiyo. Unajua Kakamega High School big deal juu pia matudio wako hapo wana kibao hivyo wana watch game. Ngoma kidogo imekataa nini, najaribu kuchukua nini nakataa nini. Dakika sijui 20. Kocha ashanipiga sub.
Nilijam naye ni aje? Ah, nilijangori. But kuna ingine pia nishaingizwa nikatolewa.
Umeingizwa ukatolewa?
Eh, bado hapo high school, Kakamega High School.
Eish.
Naingizwa hivi. Game inakatana, kocha, "Ah, wewe toka wewe bana. Imekulemea, unatoka."
Nilikuwa naona Mariga anasema eti yeye before end the game, ndo game ikubali, lazima apige ngoda ya white. Ndo game ikubali.
Ngoda ya white hiyo ni Kenya ameamini.
Ameamini.
Eh, by the way ni kweli.
Yaani kuna kitu yani inampa akiingia tu grao. Yaani akijua tu amepiga ngoda ya white, hiyo sitakaa.
Unaona mpaka kuna makocha wachenji nguo za ya match day. Wewe unashangaa huyu coach ni aje? Ni kama nishamuona before, kumbe ni nguo amerudia. Match day.
Ni hiyo nguo anajua akiingia nayo cha win.
Eh, Kuna coach mmoja alikuwa coach huko Thika, anaitwa Guardiola. Sasa yuko Mathare. Kochare. Anajua anacheki. Kochare mazee alikuwa na jinsi nyingine, alikuwa ameamini ni aje player. Hiyo nayo alikuwa anamuenjoy lakini hajui. Wachezaji tu wanakuwa tu na hizo mambo. Kwa jinsi nyingine hapo alikuwa ameamini mbaya. So ilikuwa kaga wallet hapo inajichora mzee hapo. Kulikuwa mpaka mfuko mmoja imechorelea wallet hapo nyuma. Alikuwa ameitambua hiyo jeans mbaya. Na kuna ule pia Bob Williamson alikuwa anapenda by the way kasuti kingine hapo. Hayo tu ukiangalia mzee unacheka. Lakini hiyo ndio yake ya game.
Akipiga anapiga win.
Eh, akipigiwa naamini mambo iko sawa. So hizi vitu zote ziko, hata kuna maplayer like anaamini kuna kiatu akivaa. Ah, leo mzee mtamu, leo anawaka mbaya.
Na wewe?
Mimi manze mimi niko freestyle. Unajua mimi by the way mimi nakuwaga different, nakuwaga na viatu kama pair mbili za season. Zote ni the same.
Sure.
The same brand ama the same, kila kitu ni same.
The same brand.
So kuna moja ya tizi.
Zinafanana hivi.
Zinafanana. Moja ni ya tizi na moja ni ya game. Zote zinafanana. Unaona? Zote ni size same na zote zinafanana, ni brand same na design, kila kitu ni same, unaona? So hizo ndio vitu mimi nitachezea season mzima.
Hizo ukivaa una feel uko sawa.
Mimi si ati nina feel niko sawa. Hizo zikiharibika na buy zingine, unaona? So The same ama different, unaona?
The same same brand.
Like, but lazima vitu mbili zote zikuwe the same, unaona? But sasa mimi before game mostly mi upray tu. Na mimi nikiomba asubuhi mambo itakuwa sawa. Mi upray tu. But sinanga ritual ingine yote because I believe
Unajua, mimi sasa kwa team manager. Kuna player sitawataja. Na player alikuwa, unajua kama tumekuja, nilikuwa Coast Mwatate. So tunakuja kucheza nini Nairobi. Sawa. So kuna player ananiambia, "Oya, mimi ndo nicheze fiti, lazima nipige recovery. Lazima niingie kwa choo nichukue moja."
Apige mbili tatu.
Apige mbili tatu, ndo kesho akuwe mwepesi. Yaani huyu mzee, yaani tukija kama game ni kesho, si ndio? Yaani lazima tu atafute maji.
Kuna maplayer mpaka kuna big big players, especially in Africa, wanafanyanga hiyo ritual. Kuna player mmoja alikuwa huko Congo, sitamtaja jina but ni famous. So alikuwa anapenda kufanya hivyo before game. Yeye angefanya hivyo before game na anawaka. Asipofanya hivyo manzee jo leo ni Ako mbaya.
Hakuna. Before game.
Before game, like usiku, Kesho ni match day.
Match day.
Leo usiku, kesho ni match day. Na maplayer wako hivi, unajua, like kila mtu ako na vitu zake anafanya. Pia naonanga siku hizi kuna before game, naona vijana wanaingia kwa choo wanakaa sana bana. Jamaa ameingia kwa choo anakaa more than what ile time anafaa akae bana. Unashangaa rada. Na tena ameenda na jezi zote mbili, jezi amebeba kwa mkono, kila kitu amebeba kwa mkono.
Jamaa ameingia, amekaa huko sana.
Ameingia na underwear peke yake na boxer. Maplayer wetu wa saa hii mimi nakwambia rituals ni mingi sana. But ball iko hivyo, ball iko hivyo, iko na mambo mob. Kuna watu wanatumia ndumba, kuna watu wanatumia vitu zao, unajua ziko hivyo tu kila mahali.
Unajua Miheso umecheza Gor Mahia, sasa umecheza AFC. Alafu sasa unajua watu believe sana hizi derby huwa zinachezwa before the game. Yaani before the game kuna maritual huwa zinapigwa mbaya. Experience ama ni story?
Unajua hizo vitu zikifanyika, si hatukuwa kwa grao. Sisi tunakuwa tuko camp. So sisi pia tunasikia story kama nyinyi. Sisi husikia mazuri kama nyinyi. Unajua sisi players walikuwa giao wewe. Kwa grao like tunaingiaga, unaona, before game, 2 hours before game ndio tunaingia grao, unaona. Alafu maybe the day before mnaweza cheza, mnaweza train kwa grao maybe saa 10, 1 hour hivyo imeisha, unaona. So hizo vitu zinafanyikaga, umesema usiku. Si tunasikia pia si story. Unaona?
Unasikia story.
Pia tunasikia story tukikuja kesho yake tunasikia ni aje kulikuwa hivi na hivi na hivi, unajua.
My good people, naambia if you're looking for a place to chill, to relax, a place away from home, Laurel Hill Suit got you. It's located along Upper Hill, Mawenzi Road. So check this video. Welcome back, my good people. Miheso nilikuwa nakushow. Nilikuwa nakushow, ushainiambia. Umesahau tu. Lakini ushainiambia kuna siku umeingia game. Eh?
Ulikuwa mzito.
Nyote mmekuwa wazito. Hayo mmekuwa wazito, unajaribu kukimbia hivi hauendi. Eh?
Ina happeningi sometimes, unajua, like kuna zile game unaenda manzee, mmetrain poa wiki mzima, mmeprepare poa, kila mtu ako confident enough, alafu mnafika ground manzee, vitu haziendi vile mlikuwa mnatarajia. Alafu kidogo kidogo mnasikia kulikuwa na mzee alipita hapa asubuhi. Kulikuwa na mzee alilala kwa kiwanja, unaona? Sasa vitu kama hizo zina happen. Na zina happen kwa football a lot, na si Kenya peke yake. TZ ukienda hizi macountry zingine especially South, hey, South manze. Hizo vitu ziko, wanaamini hizo vitu mbaya.
Hizo vitu ziko kwa football.
Yeah, witchcraft iko the same way kama vile sisi tunaamini na God. Njoo wanaamini na witchcraft, kuna wengine wanaamini vitu zao, unajua.
Lakini wewe mtoto wa bishop lazima upige tu maombi.
Mimi manze ni maombi jo, maombi kila siku. Maombi daily manze, tuna depend na maombi manze. Hiyo ndio kila kitu.
Hiyo bana. Eh? Sofapaka.
Sofapaka.
Sofapaka wanataka kushuka.
Sofapaka manze. Manze Sofapaka manze tuko kwa tumekujipata na challenge kubwa sana especially season.
Naona mmefukuza coach.
Challenge imekuwa challenge si coach pekee, challenge imekuwa vitu mob, unajua kuna vitu mob especially nimekuja kurealize ukirun na football club kuna so much, unajua kuna so much going on. And also Sofapaka is owned by an individual. So responsibility yote ni kwake, unajua, but kumekuwa na challenges here and there. And one of the challenges ni kwamba the biggest challenges ni kwamba tuko huko chini tuna fight relegation, of which it's normal. Unajua in every league ukienda kuna ile team iko ina fight ya championship na kuna zile zina fight ya relegation.
Na kuna ile iko chini.
Sasa imehappen sisi ndio tuko hapa Kenya tuna fight ya relegation and it's a it, ni time imehappen na imetuhappenia sisi, but I think we still have some hope.
Unaona mtajitoa hapo chini?
Unajua like the beauty about football or about sports is that you must wait until the final whistle, unajua. A game is played for 90 minutes and a league is a marathon, is played, tuna play 34 matches, unaona? So you must wait until the final game. Of course kuna hizo predictions juu mnaona performances and blah blah, but you know football sometimes vitu zina happen and things turn around, unajua. So we are optimistic because even the players tuko optimistic si wote, but that vitu za turn around.
Na shida ni nini mzee? Shida ni nini? Unajua Sofapaka, unajua nyinyi mmebeba cup karibuni tu hapa na FC wale yaani ni team tayari, what I mean ni team tayari ilikuwa hapo juu.
Nakumbuka.
Ni team watu expect iko na fight relegation. Besides ile title, ishabeba title, was it 2011? Washabeba cup. Sasa hizi mna struggle kwa relegation.
Unajua kuna hizo Omar.
Shida ni nini hapa? Kando na hiyo challenge ya nyinyi kwa hapo chini, nini inawapeleka hapo chini?
Omar, ndio nimekwambia football like especially this season challenges zimekuwa mingi, of which some of them they are well known, unajua like challenges za mpira, unajua, na kumekuwa na hiyo like ugumu wa kupata results, unajua, and hakuna place utaenda sahii vitu zikuwe 100%, unajua. There must be things which are not going for you and things which are going for you. So I think for us wenye tuko kwa situation right now kwa Sofapaka ni ku remain positive na optimistic that things may turn out, things turn around, unajua, and to just keep that faith, unajua, because football is played until the last game, unajua.
Sure.
A league is you determine the winner and the one who's going to be relegated in the last match, unaona. So saa hii hizi ni ku work hard manze, juu challenges ziko everywhere. Kwa wanaume manze hawezi kosa challenges. Challenges ziko everywhere and this is the maybe the hardest season ya Sofapaka For the entire lifetime kwa career ya Sofapaka in the Premier League. This is the hardest season for the club because there are so many challenges, outside challenges, in ziko ndani, but all in all hauwezi kosa challenge kila mahali. So the biggest challenge I think ni sisi kutoka kwa hiyo relegation zone, which nimekwambia mpaka ni last game manze Omar.
Sure.
Hiyo ni mpaka last game.
This two personal question nataka kuuliza. Do you regret kujoin Sofapaka?
Mbona ni regret?
Juu umejoin Sofapaka alafu ikakuwa unajua umetoka Igwe ikiwa
Do you know Omar, mimi the last time Sofapaka iliwin cup, mimi ndio nilopata hiyo cup.
Uliwapa hiyo victory.
Bao nilifunga bao finali hapo kwa za Posta. Hapo ilikuwa Afra. Mozzart Cup tu hii.
Okay.
Nilipiga nduki huku kutoka kwa nini kwa sikio nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa na nguvu mingi. Goalkeeper Posta alikuwa huyu Ian sasa kwa national team. Muulize.
Ian Otieno.
Kitu ilikuja hapo moto ikaingia ndani 2-1. Na sasa alikuwa sha equalize. Tulikuwa na lead 1-0, wa equalize 1-1. Sasa unajua sasa kijana mdogo hapo mzee, mambo mambo hapo nduki. Jamaa alipita goli alipita nayo. So hiyo that's the last time they won the league. I see the league, the cup. I think that's the last time they won the cup.
The cup. Mozzart Cup.
Just kumbukie Mozzart Cup.
Hiyo time ilikuwa inaitwa ni Mozzart Cup hiyo time.
Yeah. Mozzart Cup. And pia tukashinda, ilikuwa tulishinda nini?
So nyinyi mkaenda kucheza nini CAF Federation Cup?
Yeah, that time Sofapaka ilienda kucheza CAF Confederations Cup na mimi nikaenda majuu.
Okay. Ah,
Na mimi nikawacha nikaenda majuu.
Kama Sofapaka ndo timu ya ilikupa platform ya kwenda majuu.
Yeah, ilinipatia platform ya kwenda majuu. So mpaka that time.
Kwa hivyo lazima urudishe mkono.
So unaona hizi vitu zina happen, unajua they happen, but right now you cannot write us off because ati tuko hapo chini, because hata ukifanya mathematics it's possible, unajua it's possible for us to still stay in the league. Unaona, ukifanya mathematics zako vizuri, only that we need to get the results, unaona. So kutoka kwa hiyo process, and I know things can turn around very quickly.
Nilikuwa nasikia Mgabi akisema kama kuna team, kuna game ngumu ni hizi team ziko relegation zone. Juu sasa game zote zinakataaga. Yaani kuna ile relegation inakuja mpaka kuna game unafaa kuwin tu. Inakataa tu. Yaani kuna hapo ka shetani fulani kanawavuta tu nyuma.
Mazee,
Yaani lazima tu mshuke.
Unajua Omar, mazee, kusema tu kweli, this is not my first time kuwa kwa team kama hii, because even nikiwa majuu Finland nilikuwa kwa team ilikuwa fight relegation, VPS yenye Linkupea alikuwa last season. So unapataga unaenda kwa game like the whole team haina confidence.
True.
Unajua, because ukiwa pale chini, what kenye ina affecting sana ni confidence issues, especially kwa game. You don't believe that you can win this game, unajua. So mnapata mzee, mnaenda kwa game, mnajua mko ile design, mzee tunaweza fungwa. Alafu kitu yape hiyo team iwatangulie kuwafunga, inakuwa ni hard ku come back into the game, unaona, because hamna ile belief, hamna ile confidence, unaona. So alafu unapata zile games zinaendea poa, unapata pia timu zingine zenye mnafight nayo relegation pia wameshinda shinda, unaona. So unapata inakuwa ni ngumu manze, but that time
Na timu inakujaga kwenu ikiwa sure, tunaendelea point.
that ndio nakwambia through experience, that time the last game ili save. Last game nakumbuka.
Last game.
The last game.
Mko mkifunga hiyo game mnatoka
Na tulichapana na hao wengine wakachapwa. Sasa unaona the last game huwa ina counting sana kwa relegation battle.
Kwa hivyo it's possible nyinyi kujitoa hapo chini bado mko na time.
It's very possible juu ukiangalia mathematics very possible, but unajua like going with the inaitwaje human evaluation, na ukiangalia like vitu vile zinaenda, watu wengi wanasema it's impossible, but mathematically very possible, unajua. And it only needs us to get that turning point, unajua, as a team.
Mwin two games zenu.
Sasa si ndio hivyo, kila mtu awin two games zao mazee, hata kama imekuwa ngumu, lakini I believe, by the way, I'm one of the staunch believers that mazee hatuendi chini.
That's where experience inaingia. You see Miheso, hii believe kwa sababu unaniambia umekuwa na experience Finland, una get. Alafu you're one of the experienced player. The exposure you have, una get. So Sofapaka inategemea tuseme wako na vijana wangapi wenye wako kama wewe ambao wanaweza consume na wakajua sasa tuko hapa chini na sisi tunataka kujitoa. Kwa hiyo kuna wengine hata wako hapo lakini washa give up. It's only you now you have that positive, not only you, maybe wewe na wasee kadhaa unajua mna hiyo positive unaweza toka hapo chini. Lakini kuna wasee washaanza kwenda saka. Unajua hii tayari inashuka, washaanza
I believe like unajua sasa I believe like kwa squad yetu sasa wale vijana wamekuwa hapo, they have been there since the first leg, unaona.
kutafuta team.
So wako na hiyo experience ya kukaa hapo chini, unajua, for the longest time since the league started wamekuwa tuko chini. So I think wako na hiyo experience up to now ya kukaa hapo chini.
Ah, juu last season pia walikuwa na fight relegation.
Unaona? No, last season walimaliza number 7.
Last season 1.
The other season, yeah, the other season.
Hiyo time wakiona kina Msaga wakicheza playoffs hapa.
Yeah. Yeah, so players by the way wako na experience and I think we have the quality, unaona, tuko na quality ya very good young players, unajua, of which you can never know because some of these things zina happening kwa game, unajua. That's why nakwambia ni confidence issues, because if you see the way people are training, the players are training, manze, there is huge potential there. Now ma players wenye tuko nao, young players, very good manze. You see them on training, perfect, unajua.
Miheso, mi na feel kuna kitu unataka kutuambia.
Hmm?
Challenge ni nini?
Ah, ah. Umar, mimi nakwambia kila mahali kuna challenge, unajua.
Challenge ni nini?
Kila mahali kuna challenge.
Challenge ya Sofapaka ni gani?
Eh? Si challenges nimekwambia ni kibao juu unajua by the football iko all round, unajua, iko all round.
By the way.
Unaweza kuwa sahihi Omar, useme sahihi like most Kenyan clubs zina tuseme wanalipa mchezaji, unasikia wanalipa wachezaji on time, allowance inatoka on time, but they still don't have insurance for players. Unaona? So hiyo bado kuna kaso. Ama useme hii club tunashughulikia wachezaji wetu, tunapatia insurance fair kila siku, but we don't pay the salaries. Unaona? So nakwambia football ni all round, unaona, you must deal with everything, unajua, ndio upate ile performance. Na I believe like in the Kenyan Premier League we don't have, hatujafika bado kwa ile nini ya kusema ati this club inafanya everything right, unajua. I don't think there's a club that in Kenya that is doing everything right 100%, because unapata there's some areas where we're lacking, especially kwa insurance ya players, unajua, like health insurance, unaona, because you see most clubs wanangoja mpaka upate injury njo they start wanaanza kutafuta vile watakutibu, unaona, because injuries yenyewe ni rare, unaona, hizi injuries za kwenda surgeries na kwa rare, but zinapatikananga, unaona. Every season lazima utapata kuna wachezaji wawili watatu wameenda ama wanne watano wameenda surgery, of which right now kumekuwa nao wengi sana Kenya, unaona. And kuna hiyo cry ya because clubs zinalipa salary, yes, mnalipa wachezaji salary, but what about the insurance, unaona, ya wachezaji, health insurance, unaona, kuna ile mental health aspect ya players, unaona.
Kweli, kweli.
So hizi vitu zote zinafaa zishughulikiwe. Sasa unaona kama unapata kuna teams zinasuffer, hawalipi wachezaji, insurance hakuna, mental health pia wachezaji ni mbaya, unaona. So unaona sasa vitu kama hizo, but unapata it's very difficult right now in the Kenya Premier League to give kutoa kusema hii club manze inafanya everything correct, unajua, because mimi nimekuwa kwa most of these clubs, they don't, by the way, they don't.
Alikuja nanikumbusha phrase moja niliambiwa na Marcelo, ananiambia the worst player ni yule anacheza na njaa. The worst.
Akasema njaa alafu
Eti ule player anacheza na njaa anaweza kufanya kitu yote hapo kwa ground. Juu
lakini siku hizi ni noma na njaa. Ilikuwa kitambo.
Niliingia TikTok, hiyo video tutawapost hapo. Ingia TikTok mzee, before game ukipiga mavitu. Pia unasema the same point. Mchezaji lazima akule.
Ah, mzazi lazima akule manze. Manze, njaa njaa kwa mpira ni noma manze, Omar, siwezi kudanganya.
Bwana mzee amepiga chapo, chapo changanya, alafu
Njaa ni noma jo. Mchezaji lazima akule. Mchezaji by the way, if you want the best out of your players, lazima ucater for their welfare. A happy cater for their welfare.
Very important. But this ndio vitu watu assume. Unajua sasa most teams, as nimekwambia being a team manager. So this management ina feel hao player wakilala place poa, wakitravel fit, wata deliver. Lakini it's opposite part of it. Huyu mzee anaweza hata walale tu place normal, lakini ajua ako sure na pesa kwa mfuko. Huyu player ata deliver.
Ni kweli.
Lakini utampeleka place classic. Ni kama I won't shy of space. I don't have any conflict with the FKF, but you can see kama the other day our Harambee Starlets wako na complain wajapewa allowance zao. Ushaona? Na game iko hapa next wanafaa perform. Sasa unaona wamelala place poa, wametravel na ndege, wako wanaenda sijui ni France kufanya friendlies. Lakini kwa mfuko hawana kitu.
Unaona?
Unaget?
Yeah.
So player kudeliver ni ngumu. Wewe kama manager unajua, mimi simelala 5 star. Nimetravel na ndege. Lakini mzee anajua tumetravel na ndege lakini kwa mfuko.
And nakwambia like the most important thing kwa football is player welfare, unaona? Because footballers are the backbone of the game, unaona? The backbone of the KPL, the backbone of football in Kenya. Footballers ni you're the backbone. So You must cater for their welfare. If you don't cater for their welfare, their mental health and their health insurance and hizo marupurupu, salaries and allowance, you'll always get hizo issues, unajua, kwa ground, unajua, because this person is not focused, unajua. So if I think player welfare must come first. Player welfare, especially hizo vitu nimekwambia, health insurance, salary and allowances, alafu mental health aspect ya wachezaji lazima iangaliwe sana. And it's time that clubs waanze kuprofessionalize their teams, unajua, because they need to be all round, not only like paying players and unafikiria like, okay, huyu mchezaji nimemlipa, so anafaa deliver. This is a human being, unajua, this is a human being, ako na familia, ako na ma friends, ako na watoto, unajua. So na kuna vitu mob zina happen off the football, off the field, no? So you must also kuwa na hiyo aspect ya, okay, this is a human being, there's also other things that are happening outside the pitch, so you must also try and kunini hizo vitu zingine, ku address hizo other issues, unaona, not only salary and allowances, unaona.
In another way, if you are very sharp, utajua nini sababu inafanya timu zetu zinaenda relegation, kwa sababu it's rare team kufuata hizi na ku players na hizi vitu zote, which is important, which is important juu unajua yes, life ya footballer is very very short.
Very short.
Very very short. Unajua sasa we consider huyu player akiwa juu, kuna time unapata injury, hana insurance. That day tulikuwa tunaongea na Marcelo. Marcelo sasa ako injury, lakini team ni licha ya team kuna insurance tayari. Insurance inamcover na hizo takata hiyo part. So the other day tulikuwa tunatalk na Marcelo. Marcelo akasema kuna insurance na mcover sasa hivi.
Yeah.
Rather than team yenyewe, insurance na mcover sasa hivi.
Alafu unajua hizo like if the league ama the clubs embrace hii about the insurance and the mental health of players, unajua it also inapatia players a longer career and ina stabilize pia these clubs, because if you have players who have longer successful careers, inapatia pia club some benefit, unajua, not having players anacheza for 2 years, 2 good years, then the other 6 years.
Ushapata injury yenye ikakushoka game?
Mimi? Yeah, every player lazima apitie hapo injury na kutoka game for a long time. That time I was young, nilikuwa huko Finland. And I thank God because ilinihappen nikiwa Finland, manze, nilikuwa tu kama Marcelo, insurance nini, salary, kila kitu iko sawa. Mimi ni mtalii.
Yaani hizo zote.
Unajua, that's the good thing about these clubs abroad, unajua, because they cater for their players, unajua, they make sure everything is well catered for, your welfare iko sawa, unaona, wana make sure that everything all around, regardless of how small the budget ama how nini big the budget, they will make sure like kila kitu imeenda mahali yake, unaona. But unajua sasa ingekuwa ni hapa mtaani, mtaani you've seen players, player akipata injury, club inaanza kufikiria kumreplace direct.
No. Sure. Ama kuondoa.
Hawaja hata kuengage, unajua, they need to engage. Nakwambia they need to understand that these are human beings, unaona. Engage the player first because he's under contract. Muengage, mwambie, ni aje, these are your options, because uko na injury nini, tunafaa tufanye hivi na hivi. Engage him as a human being, unaona. The most important thing hapa ni player atibiwe, unaona. Make sure that anapata the best treatment, unajua. But it's difficult to get the best medical treatment because most of these clubs don't have insurance.
True.
Unaona? So wataanza kubambanya bambanya hapa, SHA, uko na SHA. Most clubs wanauliza ma player, unacheka mzee. Club wanauliza players kama uko na SHA.
Sha.
Uko na SHA. Kama manze, kama una SHA, shauri yako bro. Unajua SHA inasaidia, inakata bill. Sasa hiyo ilikuwa NH, uko na NHIF, unaona? So wanakuuliza kama uko na NHIF, and NHIF is, hiyo ni kitu normal, unajua, like, but they are supposed to have their own medical insurance, unaona? So njoo, hata by the way, hizi vitu pia inasaidia, inapatia club ile continuity na stability, unaona, because these issues about injuries, unaona, unapata maybe mko na insurance maybe ya 1 million, unajua. So huyu player akipata injury, maybe how, no matter how big the injury is, hiyo insurance inakatwa kama 300,000, 400,000, apate good treatment. But imagine like right now hamna insurance, then a bill, huyu kijana find the surgery ya 400K haiko, so team lazima itafute, unaona.
Haiko. Team na team inacover.
So this player, kuna maplayer by the way wengi they wame have to postpone their treatment because club haiwezi afford treatment ya, unaona. So unaambiwa ngoja, ngoja, ngoja. Huyu mchezaji anangoja 5 months, na within those 5 months angekuwa ashatibiwa, angekuwa sasa maybe asharudi kucheza, unaona.
Anapata recovery.
Ama anangoja 3 months kufanywa surgery, unaona. Within those 3 months kama angekuwa the first month, yeye angekuwa ana recover, unaona.
Sure.
So unaona ina shorten Career ya wachezaji na ina destabilize their own careers, unaona?
True.
So I think clubs, they need to embrace these things because inapatia pia club ile stability na at least mpangilio kidogo.
Wache kutegemea SHA.
Manze jo.
Before usaidiwa na kuza kama kuna SHA.
Wanakuuliza kama uko na SHA bana, usipokuwa na SHA contract imeenda hivyo.
Kwa hivyo unatupa hope Sofapaka wanaweza jitoa hapo chini. Juu literally hatutaki Sofapaka ishuke.
Nakwambia, unaona Omar,
Kwanza kama kuna timu sitaki ishuke ni Ulinzi na Sofapaka.
lakini unajua kuna lazima kuna timu zitashuka.
Lazima hiyo ndio the hard truth. Lazima.
Sasa Omar, wacha nikwambie, unaona kwa football, eh? Nimekwambia je, kuna timu zina fight sahi championship na relegation. Hata hapa TZ kuna timu ziko hivyo, Europe pia the same thing. Sasa hapa Kenya imehappen tu ni sisi tu hii mwaka tuna fight. Na nimekwambia relegation battle is up to the last game, unaona? You cannot write someone off because of this, unajua.
True, true.
So tunasema because we are also optimistic and we are also working hard, we'll give our best until the last game, unaona?
Sure.
And we know for sure that vitu zinaweza turn around, unajua, because at least kuna ka chance.
Sure.
There is a chance, unajua.
I wish you the best.
Thank you manze, thank you Omar.
We wish you the best. Hatutaki mshuke bana.
Thank you Omar manze. Hiyo Mungu ashaandika, lakini jua tu hatuwezi shuka.
Lakini uko na wapigia maombi.
Eh?
Uko na wapigia maombi.
Tuko na mapasta kwa hiyo timu, hiyo timu si ya kanisa.
Kiwanja
So mpaka ni timu ya kanisa unajua, president ni pastor. President ni pastor.
Kalepa ni pastor.
Timu ya kanisa bana.
Basi.
Batoto ba Mungu. Sema batoto ba Mungu, timu ya kanisa.
Watu wa
Tuko na mapasta kwa timu, wanatuombeaga, unajua.
Unajua kama hujui Miheso akiwa Kenya Police, tulikuwa na kochare fulani akisema Miheso ndo anafungulia watu kwa maombi. Kwanza ni mzee alichangia polisi kabla ligi.
Manze. Manze mimi John nilikuwa naombeaga nikiwa Police FC. Pia sasa inaombaga.
Ndio unapiga maombi sana kwa baba tokea.
Hii kwanza maombi imeongezeka bana. Hii maombi imewekwa gear 5, ilikuwa gear 3, imewekwa gear 6 sasa hii. Maombi sasa imeongezeka mzee. But hii ni process ya life, unajua ni process ya life and we embrace it and unajua as a man you must also embrace the challenges. Hizi vitu ziko kwa life, so for us is to just give our best, unajua, give our best and we know for sure whatever happens is for the best.
Sure. Tuko tunamalizia anything na mafans wako. Na mafans wengi.
Mafans.
Unajua kuna mafans wa TikTok tayari. Kuna
Mafans nawaambia manzee jo.
ongelesha hapa sisi.
Manzee jo, subscribe to KFD manzee, Kenya Football Dialogue. Mzee Omar hapa, top journalist in Kenya, top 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 content creator, top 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 top. Yani kila kitu ni top hapa. Top conversations manze, eh? Hapa KFD you get the best, you get the best athletes, the best actors, the best, I don't know, kila mtu manze, si ndio? Kila mtu unaojia hapa Kenya.
Sure. Kila mtu kwa hapo. Bora una relate na football.
Kila mtu hapa. Yeah, kila mtu.
Alafu before nisahau, sorry, before nisahau.
Yes.
Fans kama mjui Miheso ako na academy, eh? Ako na academy.
Yes.
So na saizi watoto wamefunga shule.
Yes.
Kwa hivyo unaweza ambia penye wanaweza register ama penye wanaweza coach.
Yes. By the way, tuko na academy inaitwa Kick to Victory Academy.
Hello everyone, my name is CLIFFTON MIHESO Ayisi.
Unaweza tupata hapo Instagram, TikTok, Facebook, kila mahali Kick to Victory Academy.
I'm a director at Kick to Victory Soccer Academy. We are located at Oaks Excellence Academy here along Southern Bypass.
And tuko na trainings by the way, these holiday trainings.
I want to welcome you to our training sessions, our holiday camp, starting from Wednesday, Thursdays, and Friday and Saturdays from 9 a.m.
Tuko nazo trainings zina kickstart on 8th this month. So kama uko na mtoi of all ages from hata kama sasa uko na una expect mtoto and unajua atakuwa football, unataka kuwa football, unaweza muenroll, enroll kids of all ages hapo and I know for sure we know how to build the skills because we've been there and we know how to do it.
to 1 p.m. We have all categories from under 15, under 13, under 11, under 9, and under 7. Welcome everyone. Thank you.
So your kid will get the best training, the best training, the best attention. Thank you.
Okay. As usual naambia Miheso ameongea vitu mob sana as a player.
Hata umeongea sana.
As a player, as a stakeholder, hakika sio kibure. Na kama uko na mtoi mahali unataka akuwe kama Miheso ama apasu Miheso, umesikia ako na academy, tutaandikia contact hapa chini, you can call, reach media, social media handles, IG, TikTok, uone vitu wanafanya.
Yes. Yes.
At least watoto wasikae idle. Kenya tuna minimal academies. At least yeye atawapa hiyo platform of which unaweza cheza mpira na bado time ya kwenda shule mkienda shule. So support our locals na itakuwa kitu poa. So thank you kwa kuwa na sisi. As usual, comment, like, share. Tuambie unataka nani next. Miheso atarudi huku tena.
Tena na tena manze.
Atakuja tena tuambie mambo ya academy na to talk about the foundation ya players. So for now, see you in the next.
Yes.